Mwadhimishe Bwana. Randoriabakantariaba. Fumbua kinywa chako, mwadhimishe Bwana. Randoriabakuriaba. Yupo katikati yetu, mwadhimishe Bwana. Rakantariaba sakaboraba. Mwadhimishe Bwana, yupo katikati yetu, mwadhimishe Bwana. Yeye amesema kwenye neno lake ya kwamba katikati ya ndugu zake yeye anaimba sifa. Mwadhimishe, yupo katikati yetu. Bwana yupo katikati yetu. Randoria masakantariaba, randoria masakamoraba, rakantariaba, randoria masakamoraba, rendoria masakantariaba, rendoria bakuriaba, rakantariaba, rendoria basaka, rakantariaba, rendoria bakuriaba, randoria masakamoraba, randoriaba, randariaba. Nyosha mikono yako miwili juu. Randoriaba. O mtakatifu Bwana, o mtakatifu, o mtakatifu Yesu, o mtakatifu, o mtakatifu Bwana, o mtakatifu, o mtakatifu Yesu, o mtakatifu, inua mikono, o mtakatifu Bwana, o mtakatifu, inua mikono, mtakatifu Bwana, o mtakatifu, inua mikono, mtakatifu Bwana, Juu. Tulia mahali pale ulipo. Vyombo vyote na vinyamaze kimya. Kila mtu na anyamaze kimya. Wakati umenyosha mikono yako miwili juu, Roho Mtakatifu yuko ndani ya nyumba. Yesu Kristo yuko ndani ya nyumba. Mungu Baba.
Hatuna Mungu mwingine zaidi yako. Wewe ni afya mifupani mwetu. Wewe ni amani yetu. Wewe ni uzima wetu. Tunaliitia jina lako linalotupa kuendelea, linalotupa nguvu. Baba,
Mwadhimishe Bwana. Rakantariaba. Mwadhimishe Bwana. Randoriaba kantariaba. Fumbua kinywa chako mwadhimishe Bwana. Randoriaba kuriaba. Yupo katikati yetu. Mwadhimishe Bwana. Rakantariaba sakaboraba. Mwadhimishe Bwana. Yupo katikati yetu. Mwadhimishe Bwana. Yeye amesema kwenye neno lake ya kwamba katikati ya ndugu zake yeye anaimba sifa. Mwadhimishe, yupo katikati yetu. Bwana yupo katikati yetu. Randoria masakantariaba, randoria masakamoraba, rakantariaba, randoria masakamoraba, rendoria masakantariaba, rendoria bakuriaba, rakantariaba, rendoria basaka, rakantariaba, rendoria bakuriaba, randoria masakamoraba, randoriaba, randariaba. Nyosha mikono yako miwili juu. Randoriaba. O Mtakatifu Bwana, Oh, mtakatifu, oh, mtakatifu Yesu, oh, mtakatifu, oh, mtakatifu Bwana, oh, mtakatifu, oh, mtakatifu Yesu, oh, mtakatifu, inua mikono, oh, mtakatifu Bwana, oh, mtakatifu, inua mikono, mtakatifu Bwana, oh, mtakatifu, inua mikono, mtakatifu Bwana, oh, mtakatifu, Pale ulipo, vyombo vyote na vinyamaze kimya. Kila mtu na anyamaze kimya. Wakati umenyosha mikono yako miwili juu, Roho Mtakatifu yuko ndani ya nyumba. Yesu Kristo yuko ndani ya nyumba. Mungu Baba yuko ndani ya nyumba. Woo! Asante Roho Mtakatifu.
Father, we give you praise and honor this morning.
Baba, tunakupa heshima asubuhi ya leo.
We thank you for your presence.
Tunasema tu ni asante kwa ajili ya uwepo wako.
You are God.
Baba, wewe ni mzuri.
You are lifted on high.
Baba, wewe umeinuliwa juu sana.
You are the most high God.
Wewe ni Mungu uliyeinuliwa juu sana.
This morning we acknowledge we have no other God but you.
Asubuhi ya leo Baba, tunautambua kwamba hatuna Mungu mwingine ila wewe.
God who created us, our Redeemer, our Protector, our Provider, blessed be your name.
Baba, Mwokozi wetu, uliye mlinzi wetu, uliye mpaji wetu, libarikiwe jina lako.
Come one more time this morning
Baba, ukashuke tena mahali hapa kwa mara nyingine na useme na watoto wako
and speak to your people as you have promised, as you have promised the Lord
ni kama tu ulivyoahidi Bwana kwamba utawepo katikati yetu kila wakati ambapo tunakutana.
to be in our midst every time we gather. Take your position, Lord.
Baba, chukua tu nafasi yako,
We give you preeminence.
tunakupatia hiyo heshima.
Please, Lord, we ask you, touch everyone.
Baba, tunakuomba, tunakuomba Baba, ukamguse kila mmoja wetu, ukamguse kila mmoja wetu, ukaseme na kila mmoja wetu Baba, ni katika jina
Touch everyone. Speak to every one of us. In the name of Jesus, the Son of the living God.
la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Amen.
You may get seated.
Unaweza tu kuketi.
Thank you, praise and worship.
Asanteni sana timu ya kusifu na kuabudu.
This morning we go to the book of 2 Samuel.
Asubuhi ya leo tutaenda kwenye kitabu kile cha Samueli wa pili.
By the way, let me remind you,
Naomba kwanza nikukumbushe,
I've started a teaching
nimeanza mafundisho
on understanding biblical offerings.
kuelewa sadaka za kibibilia.
So please come
Tafadhali sana njoo
Tuesday and Thursday.
siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi.
I explain deeply,
Ninaelezea vitu kwa undani sana,
exposing
nikiwa nimeshafanya utafiti mkubwa,
the things I know you don't know.
nikiwa naelezea mambo ambayo mimi nayajua,
Because many times
kwa sababu mara nyingi
this topic of offerings,
huu ujumbe kuhusu matoleo, kutoa,
giving, has been superficially spoken about.
yamekuwa yakiongelewa ndivyo sivyo.
So come so that we may learn so much deeper,
Kwa hiyo nakuomba njoo uweze kujifunza mambo haya kwa undani
that we may understand more better,
na uweze kuyaelewa kwa ubora zaidi,
so that you can serve God in a way that he will be pleased.
ili uweze kumtumikia Mungu katika namna ile ambayo yeye atapendezwa.
But this morning we got the book of 2 Samuel,
Asubuhi ya leo tuende kwenye kitabu kile cha Samueli wa pili, sura ya 5.
chapter 5. We shall start from verse 17
Tutaanzia kusoma mstari wa 17 mpaka 25.
through 25. The Bible says, but when the Philistines heard that they had anointed David
Biblia inasema, na hawa Wafilisti waliposikia kwamba wamemtia Daudi mafuta
king over Israel,
ili awe mfalme juu ya Israel,
all the Philistines came up to seek David.
Wafilisti wote wakapanda kumtafuta Daudi.
And David heard of it
Naye Daudi akapata habari, akashuka akaenda ngomeni.
and went down to the hall. When they heard,
Waliposikia,
David is anointed,
kuwa Daudi amepakwa mafuta,
they came to seek after his life.
walishuka kuja kuyatafuta maisha yake.
When they heard
Ni pale waliposikia
David is anointed
Daudi amepakwa mafuta,
king over Israel,
mfalme juu ya Israel,
because they knew he was a problem,
kwa sababu walijua alikuwa ni tatizo.
he killed their champion,
Alimuua shujaa wao
Goliath.
Goliati.
Now when they heard now he is king,
Sasa waliposikia amekuwa mfalme, wakasema tumemaliza, tumemalizika,
they said, we are finished unless we finish David.
labda tumalize huyu Daudi.
If we won't finish David,
Tusipomaliza Daudi, sisi hapa tumekwisha,
we are finished. Our kingdom is no more.
ufalme wetu umekomeshwa.
So they planned to go and kill David.
Kwa hiyo wakapanga waende wakamuue Daudi.
Can that be the same story as our lives?
Je, inaweza ikawa ni hadithi hiyo hiyo katika maisha yetu ya kila siku?
Because according to the Bible, you are also anointed.
Kwa sababu kulingana na Biblia, nawe pia umepakwa mafuta.
You are anointed by God, not only to be a king, but to be a priest,
Umepakwa mafuta na Mungu, sio tu kuwa mfalme, bali kuwa pia kuhani,
but also to be a prophet,
lakini pia kuwa nabii,
but also to be everything which God wanted you to be on earth.
kuwa kile ambacho Mungu alitaka wewe uwe hapa duniani.
You have all the three anointings
Una upako wote huu mtatu,
for you to be a priest,
wewe uweze kuwa kuhani,
for you to be a king,
ili kuweza kuwa mfalme,
and for you to be the spokesman of God.
na pia kuweza kuwa nabii anayeongea maneno ya Mungu.
That is what has been done in the spirit
Ndicho ambacho kimefanyika katika ulimwengu wa roho ulipompokea Roho Mtakatifu.
when you received the Holy Ghost. Now be informed
Embu kuwa na taarifa hii
that the devil will look after you.
kwamba lazima adui atakutafuta.
That's why sometimes your finance, your marriage, your economy, your relationships, your everything is under siege of the enemy.
Ndiyo maana wakati mwingine uchumi wako, labda ndoa yako, labda hata mambo yako pia ya uchumi, hata mahusiano yako, yani mambo yako yote ya maisha yako yapo katika kile kifungo cha adui.
Let me give you an understanding.
Ngoja nikupatie leo uelewa mmoja ya kwamba adui
The devil will keep in prison
ataendelea kukuweka wewe katika lile gereza.
anyone he thinks he is a threat to him,
Mtu yoyote ambaye anadhania kuwa ni tatizo kwake,
especially when he is ignorant.
hasa hasa kama mtu yule anakuwa hana ufahamu fulani,
He will cage you somewhere
atakufungia kwenye gereza fulani
so that you may not do what you were empowered to do.
ili usifanye ambacho ulipewa nguvu kukifanya,
Just like David.
kama tu tunavyomuona Daudi.
When they heard he is anointed,
Waliposikia amepakwa mafuta,
they went out for his life.
walitoka kuyachukua maisha yake.
So because you are the man of God, because you are the woman of God, born again to do exploits for the kingdom of God, the enemy will never let you go, just as others are going, freely without entanglements, freely without stumbling blocks.
Kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu wewe ni mwanamke mwanaume wa Mungu, umeokoka utende makuu kwa ajili ya ufalme wa Mungu, adui hatakaa kuachia uende kama wengine wanavyofanya, kirahisi bila hata vikwazo, kirahisi bila vizuizi.
No.
Hapana.
Remember about Peter.
Embu kumbuka habari ya Petro.
He was prisoned so that he may not preach the gospel.
Alikuwa amewekwa gerezani ili asihubiri tena Injili.
Remember about Paul.
Kumbuka na habari za Paulo, naye pia aliwekwa gerezani
He was put in prison, waiting to be beheaded so that he may not preach the gospel.
akiwa anasubiri kukatwa kichwa ili asihubiri Injili tena.
Why?
Kwa nini?
Because he is a threat.
Kwa sababu alikuwa ni tishio,
He is breaking the kingdom of the enemy.
alikuwa na uharibu la ufalme wa adui.
And be informed,
Na upate taarifa hii pia ya kwamba hivi hivi
the same is in the realm of the spirit.
ipo katika ulimwengu wa roho.
They are after your life.
Wapo kuyatafuta maisha yako,
They are after your economy.
wanatafuta uchumi wako, wanaitafuta ndoa yako, wanatafuta mambo yako yote.
They are after your marriage. They are after everything. I can't remember the name, but I remember there is an American preacher who used to preach and pray very much in the 90s
Asikumbuki jina, ila anakumbuka kulikuwa na mhubiri mmoja wa Marekani ambaye alikuwa akihubiri na anaomba, anaomba sana katika ile miaka ya 90 kwa ajili ya ndoa na kwa ajili ya watumishi wa Mungu.
for marriage and for men of God. But something happened.
Lakini kuna jambo lilitokea, ndoa yake yeye ikavunjika.
His marriage broke. You know why?
Unajua ni kwa nini?
To make him
Ili tukumfanya yeye asiwe na ule ujasiri kamili wa kufanya alichokuwa anafanya.
not bold enough to do what he was doing. The enemy was caging him somewhere so that he cannot continue.
Adui alimuingiza katika uzio fulani ili asiendelee kuhubiri.
The enemy is against anyone
Adui yupo kinyume na kila mtu ambaye anajijua mwenyewe ya kwamba anaye Roho Mtakatifu na kapakwa mafuta kutenda makuu kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
who knows himself that he has the Holy Ghost and is anointed to do things for the kingdom of God. Now listen. When David heard, when David understood the Philistines
Nisikilize. Daudi aliposikia, Daudi alipoelewa Wafilisti kwamba wanakuja kwa ajili ya maisha yake,
are coming after his life, he went down to the hole.
alienda ngomeni.
He decided to go and hide himself.
Aliamua tu kwenda kujificha.
Some of us are hiding.
Baadhi yetu tunajificha.
The Bible is not is very clear on that.
Biblia iko wazi sana kwenye jambo hilo.
It is not advised for you to go and hide.
Haishauriwi wewe uende kujificha.
Come out of the hole
Toka nje ya hiyo ngome
and face the enemy.
na uweze kukabiliana na adui yako.
Come out of the hole and face the enemy.
Toka katika hilo shimo na ukabiliane na adui.
You know, many a times your potential will never be realized unless you get out and face the enemy.
Unajua, mara nyingi ule uwezo wako hautakaa kutambulika ni mpaka utakapotoka na uweze kukabiliana na huyo adui.
This is not what you are supposed to be.
Hii sio ambacho unapaswa kuwa.
That's why this year I've challenged you by the word of the Lord for you to go.
Ndiyo maana mwaka huu nimekupa changamoto kupitia neno la Mungu.